Dabi ya Mzizima, Simba na Azam. Ni kama hamkuwa sawa kabisa kwenye mechi iliyopita mlipoteza mechi ya kwanza kabisa, mlipata sare ya 2-2, goli la dakika ya jioni. Leo hii timu iko chini ya Matola. Kipindi kile mlikuwa mnamkaribisha Fadlu. Nini tutarajie?
Unajua, kuhusu mechi ya leo, yale yalikuwa na mambo yake. Leo tunaongea mechi ya leo. Kuhusu mechi ya leo, ni mechi ngumu. Tukubali kwamba Azam ni timu nzuri, timu bora, ina kocha bora, ina wachezaji bora. Sasa sisi ili tushinde, tunatakiwa wachezaji wajitolee kwa 100%, wacheze kwa full commitment, ndio ushindi utapatikana. Kwa hiyo muhimu wachezaji wajitume, waipambanie nembo ya Simba, wacheze jihadi. Umesikia bwana, wacheze jihadi ili tupate ushindi leo. Na leo ushindi kwetu ni muhimu, ni muhimu sana kuelekea mbio za ubingwa.
Lakini wanasema Simba ya Matola haina mbambamba. Simba ya Matola imenyoka.
Sawa, unaponiambia hivyo nakubali, sikatai kwamba Matola anaposhika timu tumepata matokeo na Fountain Gate, tumepata matokeo na Namungo na juzi na Mbeya City. Lakini kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata matokeo. Lakini mwandishi, mimi unajua swala moja linanijia sana na nitoe dukuduku yangu hiyo kwamba kwa nini Matola anapokabidhiwa timu, timu ina perform vizuri? Kwa sababu nauliza hivyo, timu ni ile ile, wachezaji ni wale wale. Wakati anapokuwa kocha wa kigeni, hao walioondoka 9 bado, wakati Matola naye yupo, timu haiperform. Kwa nini Matola anapokabidhiwa timu kama yeye, timu ina perform vizuri? Kwa hiyo kuna kitu hapo, kuna shida ipo.
Lakini Mhindi haoni kama ndo wakati sahihi wa kumpa timu moja kwa moja?
Mimi sipingi kumpa timu, ndio maana mimi nakuja na hoja mbili kwamba kweli kama viongozi wameamua kumpa timu Matola, wamkabidhi timu, lakini kocha wa kigeni asiwepo.
Kwa nini tena hapo?
Na manangu kubwa sana, kama mnanielewa, kwamba kocha wa kigeni asiwepo, Matola akabidhiwe majukumu ya timu kwa ujumla, na kama kocha msaidizi yeye amtafute kocha msaidizi, ili tujue kwamba Matola yuko vipi, ana kiwango gani katika ukocha, kwa sababu hapo bado tutashiriki na michuano ya kimataifa. Ndio maana yake sasa tunataka tumjue kwamba je, leo hao makocha wa 9 walioondoka Simba wakati Matola ni kocha msaidizi, alikuwa ana msaada gani au alikuwa na kitu gani katika Simba mpaka wanambakisha Matola? Maana makocha wakuu wanaondoka, Matola anabaki.
Ni wengi sana.
Sawa bana. Kwa hiyo sasa hivi tumkabidhi timu Matola, alafu tuone kwamba je, ye ana faida gani katika Simba. Kwa sababu sisi hapo, unajua bana mwandishi, mbuzi wa kafara kila wakati anakuwa kocha mkuu, Matola anabaki. Sasa mimi hiyo ni maoni yangu na rai yangu kwamba Matola mkabidhini timu. Kama hiyo hamtaki, kama mnamtaka kumleta kocha wa kigeni, mleteni kocha wa kigeni aje na timu yake, aje na benchi la ufundi ya kwake. Matola aondoke.
Yani kwamba asiwepo.
Matola aondoke Simba.
Kwa nini sasa?
Katika mbili tufanye kitu kimoja, abaki mkabidhini timu, kocha wa kigeni msimlete. Kama mnamtaka kocha wa kigeni huyu asepe, aondoke Simba. Kwa sababu wakati kocha wa kigeni yupo, Matola hana msaada wowote Simba. Kwa nini Simba ishinde wakati Matola anashika timu? Hiyo kitu kina, yani kuna maswali mengi. Kuna maswali mengi. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba katika Hayo mambo mawili, moja ifanyiwe kazi
Kwamba Matola abaki au akimleta mgeni yeye atoke.
bas aondoke.
Lakini wapo watu ambao wamesema leo hii wanatumia kama kipimo cha kuona ubora wa Matola, kwa sababu wanasema Mbeya City na Mungo sio timu za kuzipa kiwango hicho cha kuamini kuwa kocha mkuu. Wewe kwako imekuwaje, inakaaje kwenye hili?
Mwandishi, si tumesema kwamba Matola analeta matokeo, si ndio hivyo? Tumeshinda, si ndio? Kwa hiyo watu wanafurahia, sawa, mimi sikatai, apewe timu.
Kuna kupanda na kushuka. Vipi ikitokea leo hii amepoteza?
Ehe, umeniuliza swala zuri sana kwamba pindi atakapokuwa hafanyi vizuri asepe, tutamjua kwamba nani mchawi, tutajua mchawi nani katika Simba.
Kwa muda gani sasa mnampima?
Kumpima si kama tunavyowapima kocha wa kigeni, ndio hivyo ikifanyike kwake.
Ndio.
Muhindi, umesema Matola aondoke ama abaki.
Kitu ndio
Kwako wewe sasa binafsi, mtazamo wako wewe, ukipewa Matola aondoke ama abaki, ni nini ambacho unatamani kitokee?
mimi natamani Matola aondoke,
Kwa nini?
kwa maoni yangu mimi, kwa sababu Matola kwa kimataifa hatoshelezi, kwa kimataifa hatoshelezi. Kwa rai yangu ulioniuliza mimi, rai yangu Matola aondoke.
Ukisema atoshelezi unakuwa na maana gani? Kwa sababu haujamuona tena.
Hana CV, hana CV, hana CV.
Amesimama kama kocha mkuu kwenye mechi hizi mbili.
Hapana, hana CV, hana CV. Hana CV. Na huyu Matola, mwandishi, leo uliponiuliza hivyo na kujibu, hajasomea nje. Je, hebu niambie fact hata moja kwamba ameenda kusoma nje ukocha.
Kwa Muhindi mnahitaji kocha aliyesoma nje.
Ndio manake tunataka mtu ambaye anajielewa. Unajua tatizo tunawafukuza makocha hao kutokana na mambo tofauti tofauti ambayo inafelisha Simba. Kwa hiyo hiyo kuweka sawa, tufanye tuweke option moja mwandishi.
Ndio.
Hapo tutajua kwamba shida iko wapi. Tumkabidhi timu Matola.
Itaonekana tu Kwamba nyinyi mnataka kuweka kama mtego.
Kwamba shida iko wapi. Sio mtego, sisi ni maoni yetu ya wanachama. Kwamba tumkabidhi. Tujue kwamba ye ana uwezo gani. Kwa sababu sasa hivi sisi hatujui kwamba shida iko nini pale. Je, kweli kocha mkuu au kocha msaidizi? Inawezekana kocha msaidizi akawa kirusi pale.
Kuna uwezekano huo.
Ndio Matola akawa kirusi. Kwa sababu kila wakati kocha mkuu anakuwa mbuzi wa kafara. Hiyo kitu sio sahihi.
Kwa hiyo Muhindi unasema ikitokea leo hii mmepata matokeo ambayo si mazuri, jumba bovu litamwangukia moja kwa moja yeye?
Sasa kocha nani? Kocha nani? Mimi kocha? Mimi kocha nasimamia game ya leo.
Hapana.
Sasa ndio hiyo nasema, unafikiri mimi maana yangu kukuambia kwamba yeye akabidhiwe timu nini? Ndio hiyo maana yangu, ndio umeniuliza hiyo, ndio hiyo jibu.
Lakini ni kama Muhindi huhitaji vile Matola awe kocha mkuu. Kuna namna, kwa sababu
Kwani mimi nimekataa? Sijakataa. Mimi sijakataa. Apewe timu.
ila unamwamini.
Ila asiwepo kocha wa kigeni. Ndio hapo tu. Apewe timu.
Lakini we binafsi unamwamini Matola
Ndio namwamini. Kwa nini simwamini? Namwamini. Usinitege, namwamini. Namwamini.
na una imani naye akipewa timu kila kitu kitaenda vizuri.
Na imani naye ndio si tumeshinda mechi tatu ndugu yangu.
Lakini wapo wanaosema ni mchekelea hizo mechi tatu za nyuma.
Sasa hiyo ndo tutajua sasa mbele ya safari akipewa timu. Ndio maana yangu.
Lakini huoni
Hiyo kama chekelea kama nini, hayo tuyaache. Sawa? Yeye apewe timu basi.
Muhindi, ni kama mnataka yani apewe timu muone panapovuja.
Kumbe umekuja kwenye pointi. Tuone panapo vuja. Ndio jibu itapatikana.
hilo ndio lengo lenu.
Kabisa kabisa. Na mimi naomba viongozi wangu wanisikilize kwa hilo.
Bwana, mimi nakushukuru.
Asante.